Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia, alipolielewa somo, qala, alisema a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, najua kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu. Suala la kufufuliwa waliokufa limepingwa na watu wengi zamani huko na waliokuja baada yao na baada yao, mpaka sasa hivi sisi tunaishi watu wanapinga hili jambo, na watakaozaliwa hapo baadaye watapinga wengine. Kwenye sura ya 50 aya zake za mwanzo Allah ametujulisha walichosema Makureshi pale Maka, na sura nyingine zinatuambia walichosema waliopita kabla ya hao Makureshi, tangu zama za akina Adi, Thamudi na wengineo, wanapinga kufufuliwa. Sasa Makureshi walisema aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe na sisi tukishakufa tunazikana kwenye udongo. Mzoga haukai muda mrefu kwenye udongo, unaoza, nyama inaoza, inabakia mifupa ndo kidogo inabaki siku nyingi, na mifupa nayo huliwa na ardhi pia, ikapotelea mbali. Sasa palizikwa mtu, mwili wa mtu au iwe wa mnyama, lakini udongo unakula, haubakishi kitu, hata mfupa, hata chuma kikifukiwa kwenye udongo kinapotea, kinafanya rusting mpaka baada ya muda hukikuti, unabakia mchanga. Halafu mchanga, ardhi imekula kila kitu, umebakia udongo. Utuambie tutarudi? Na sikurudi tu tuulizwe tulichofanya leo. Wapi na wapi mambo hayo. Dhalika rajiun baid, kurejea huko unakodai kuko mbali na uwezekano, yani ni suala lisilowezekana. Allah akajibu kwenye aya iliyofuata, kamwambia mtume wake awaambie, na wanaambiwa wao na sisi. Allah anasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum, kwa hakika hiyo decaying process inapofanyika inafanyika chini ya uangalizi wa Allah. Qad alimna, kwa hakika tunajua, ma tanqusul ardu minhum, kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Wa indana kitabun hafidh, sio kujua tu kwa inabaki tunajua. Haya masala yanafanyika kwa kutunzwa kumbukumbu, kwa maandishi, kuanzia siku ulipozikwa. Tena kuna wengine wala hawazikwi kwenye udongo, wanakufa kwenye milipuko ya mabomu ya tani 11, haipatikani hata kitu cha kuzika, labda jivu. Lakini Allah anasema kad alimna ma tanqusul ardu minhum, kwa hakika tunaelewa kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Wewe kuzikwa na ukaoza sio kwamba umepotea, Allah anakujua wapi ulipo. Kwa hiyo ule mchakato mzima wa kuoza kwako, ile decaying process inayofanyika pale, basi panatunzwa kumbukumbu kwa maandishi. Kila cell inajulikana imepotelea wapi ya mwili wako, iwe ya mfupa, ya nyama, ya mishipa, ya nini, maji. Sehemu nyingine ni maji tu, kama ndani ya jicho lako kuna VH ni maji, lakini molecules za maji yale zinajulikana zimepotelea wapi. Mmeipata hiyo eh? Wameshangaa watu, tutafufuliwaje baada ya kuoza tukapotea ukabakia udongo? We udongo si ndo asili yako, si ndo ulikotolewa kwenye udongo? Allah kajibu kwa maneno mafupi tu akasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum, wao wacha washangae, lakini mimi ninajua kila kinachopunguzwa na ardhi kwenye miili yao. Vile akioza najua kila seli imepotelea wapi.
Na haibaki kuwa ni ilmu tu najua, hapana, na kumbukumbu zinawekwa. Hichi kimeenda wapi, mwisho wake kitabaki wapi, kumbukumbu zinawekwa. Wa indana kitabun hafidh, kwetu tunatunza kumbukumbu kwa maandiko yanayohifadhi kila kinachojiri kwenye ulimwengu huu. Mwisho wa sura hiyo hiyo, Suratu Qaf, aya zake za mwisho, Allah amemwambia mtume wake, wastami' yauma yunadi almunadi min makanin qarib yauma yasmauna sayhata bilhaqi dhalika yaumul khuruj inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina almasiru. Wastami' yauma yunadi almunadi, wacha wakanushe, wapige kelele, wafanye zogo, walete dharau. Weye tega sikio uje usikie siku ambayo ataita muhitaji. Wastami, sikiliza. Yani hilo jambo kama litatokea sasa hivi muda mfupi ujao, sikiliza. Yauma yunadi almunadi, siku atakapoita muhitaji. Min makanin qarib, wito huo utatoka mahala sio mbali, karibu tu, karibu, kwa sababu utasikika kila eneo la ulimwengu. Yauma yasmauna sayhata bilhaqi, hiyo ni siku viumbe wote wa Allah wataisikia sauti hiyo ya muhitaji, na ni tukio la haki. Haki ni kinyume cha batili, sio kwamba Allah anaongea batili, anaongea maneno ya kuagulia, hayawezi kuthibitishika, anaongea kitu cha haki. Wito ukiitwa, wataitika walioitwa wote, utasikika kila mahala. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndo siku ambayo watu watafufuliwa. Yani ukipigwa huo wito, sisi hatupo, viumbe wote wameshakufa. Hao waliokufa ndo wataitwa kwa huo mwito, watausikia na watakuja. Inna nahnu nuhyi wa numitu, sisi ndio tunaotengeneza maisha tukawajenga viumbe wakawa hai wanaishi, halafu ndo sisi tunaosema kila aliyekuwa na maisha, maisha yake ni ya muda, halafu muda wake ukisha ni anaondoka kwa kifo. Tunahuisha sisi na kufisha sisi. Yule bwana mmoja alisema ana uhyi wa umitu, simesikia habari yake? Allah anasema hiyo kazi anafanya yeye peke yake, hakuna mwingine anayefanya hivyo. Kumvumbua kiumbe ambaye hayupo akamleta kwenye uwepo, alafu yeye ndo anamuondosha akampeleka kusikojulikana, na akitaka kumrejesha anamrejesha tena. Kwa hiyo inna nahnu nuhyi wa numitu, sisi ndio tunaohuisha viumbe, tunaumba viumbe tukawaleta kwenye uhai, wakawa wapo wahai. Wanumitu, halafu tunaweka kwa muda maalum, tunawaondoshea uhai, tunawafisha. Na waliokufa, waliohuishwa halafu wakafishwa, wa ilaina almasir, wote kuna siku watarudi kwetu, hapotei hata mmoja. Falam nughadir minhum ahadan, wote walioumbwa wakaja juu ya ardhi wakafa, watarudi tena wote, hapotei, hakoswi hata mmoja. Haitokuja fulani kakosekana kwa sababu kifo chake kilikuwa kibaya, alikufa kwenye milipuko, au aliliwa na wanyama porini hakubakia, au kaliwa na samaki baharini wamemmeza wote. Hapana, aliyeumbwa akawa hai halafu akafa kwa sababu yoyote ya kifo, anafufuliwa, atarudi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozisoma hizi aya aliwauliza masahaba wake. Mtume alikuwa ni mwalimu mzuri sana, teaching method alizokuwa anatumia za kipekee. Alijua mambo mengine ya kiwahi si rahisi kufahamika vizuri kwenye akili za kawaida za watu, na wengi wametoka katika ujahilia. Akawauliza baada ya kusomwa hizo aya, fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, akawauliza atadruna manil munadi, Hivi aya inatuambia tusikilize siku atakapoita muhitaji. Munamfahamu muhitaji ni nani? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndo wanaojua zaidi, hatumfahamu. Wama hiya almunada, na mnaujua huo mwito atakaouita huyo muhitaji? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akawaambia almunadi huwa Israfil alayhi salam. Munadi ni malaika, na hakuna kati yetu anayemuona au aliyemuona malaika au atatokea kumuona malaika, hakuna. Kwa hiyo ni katika mambo ya ghaibu, waumini huyaamini kwa sababu ya dalili za kiilmu, lakini hayathibitishiki. Kuna malaika anaitwa Israfil, ndo kazi yake kupuliza baragumu la kuua watu wote karibu ya kiyama, wakafa. Kwanza linapigwa la kwanza, fafazia man fi samawati wal ardi, watafadhaika wote. Alafu litapigwa jingine la kuangamiza kila kilichopo juu ya ardhi. Alafu ndo baada ya miaka litakuja kupigwa lingine la kuwafufua waliokufa. Sasa munadi ni Israfil alayhi salam na hilo baragumu lake, na munada ni signals zinazotoka kwenye hilo baragumu. Sio kwamba anapuliza tu kama tarumbeta ya ngoma, mmefahamu eh? Hivyo akipuliza hilo baragumu ni kama mfano wa leo wakati huu wa teknolojia, wewe unavoshika remote yako ukabadilisha channel kwenye television yako au redio. Wengine wana remote za kustart gari, gari liko chini analistart yeye yuko juu, uko gorofa ya kwanza au ya pili, kwanza analipasha, apigepige vipamba vyake, akishuka gari liko vizuri, anaondoka. Kinachotoka kwenye remote kikaenda kule kikarekebisha yale mambo, wewe unakiona. Unaweza ukakipima uzito wake, mnatoka kitu cha kilo ngapi au gramu ngapi mle kwenye remote yako. Sasa wale majahili wa zama zile walikuwa wabishi mambo mengine kukubali, lakini hata nyie watu wa zama hizi za teknolojia mambo haya mtabisha. Gemu inachezwa Marekani, nyie mnaangalia hapa Afrika Mashariki. Watu wanapigana ngumi huko sijui ukumbi gani, mnakesha alfajiri mnatizama pambano. Wale wa zama zile walibisha wakasema haya mambo hayawezekani, lakini nyinyi watu wa zama hizi hamwezi kubisha, kwa sababu Allah alisema sanurihim ayatina, wacha wapinge hivyo hivyo binadamu hawa, lakini nitawaonyesha ishara zangu fil afaqi, kuanzia kwenye mambo ya anga za juu, outer space, wa fi anfusihim, nitawaonyesha na ishara za uwezo wangu mpaka kwenye nafsi zao wenyewe, hata yatabayana lahum annahu alhaqu, mpaka itawabainikia haya ninayowaambia yote ni kweli. Nyinyi watu wa zama hizi mna visaidizi, teknolojia inasaidia. Wale watu wa Dark Ages walipoambiwa watu wa motoni na wa peponi wataongea, walishangaa. Nyie mnashangaa hilo? Waliambiwa wale watu wa zama zile wakati Mtume yu hai, watasema watu wa motoni kuambia watu wa peponi, tusaidieni maji au chakula kidogo, huku taabani sisi wenzenu mjue kwa njaa. Tena mtu anamuomba mtu wake kama ni baba yake au mwanawe anayejua huyo hawezi kuninyima. Wakasema tena anatupakia Muhammad. Juzi tu katuambia mpaka tu baina ya eneo la motoni na peponi, lile eneo la mpaka ni kuvuka miaka 70. Leo anatuambia watu watawasiliana, inakuwaje? Kwa wale kiasi, maana walikuwa dark ages, hakuna means za mawasiliano. Nyinyi wa sasa hili mnaelewa. Kwa hiyo baragumu sio baragumu tu, muradi inatoka sauti, hiyo sauti ni signals zinatoka mle, na popote zitakapofika zinafanya kazi. Kwa hiyo Mtume akawaambia zama hizo, munajua munadi ni nani? Hatumjui. Mungu na mtume wake ndo wanajua. Munada mnaujua? Hatujui. Allah na mtume wake ndo wanajua. Akaambia munadi ni Israfil, huyu ndo atakayetoa huo wito.
Na wito wenyewe ni signs zinazotoka humo kwenye hilo baragumu watakalopuliza. Zinapofika popote zina activate kilichokusudiwa. Mwito wenyewe utakuwa unasomeka hivi, maana signals hazionekani, lakini zikitiwa kwenye vitu vya kutafsiri zinafanya kazi. Watu wanatumiana tu message, zimo tu humu angani nyingi tu, lakini wewe si kwenye simu yako unapokea maandishi, si unapokea na picha? Najua kwa sasa hamwezi kubisha, kwa sababu saa zote mko hivi, mko hivi, hambishi. Lakini huioni inavyosafiri huko, ukaona inaingia humu, ukachukua. Wewe unaambiwa tupakua hapo hiyo, fanya hivi. Kwa hiyo na hizo signals zikifika maeneo zinafanya kazi. Tafsiri ya kazi inayofanywa inasomeka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha alidhamu nakhira, enyi mifupa mliochakachika kwa kupitiwa na miaka mingi. Ayuha luhumul mutanathira, enyi nyama zilizotawanyika zimepotea kabisa katika muonekano, hazipo, zishaoza. Ayuha aljuludul mutamazzika, na enyi ngozi mlizovurugika vurugika. Qumu baina yadai llahi, mnatakiwa msimame mbele ya Allah leo. Lifasli alkhitab, lifasli alhisabi, kwa ajili ya hukumu. Hizo signal zikifika maeneo walimolala wanadamu, mifupa yao inajirudi, inaungana, kama mfano wa huyu punda wa huyu jamaa, zile nyama nyama zake kila seli inajirudi, inakaa mahala pake. Nyama za mifupa, mishipa, nani, seli za mifupa, za mishipa, za majimaji na kila kitu. Sio anaumbwa mtu mpya, kile kilichokuwepo kikatoweka kinafanyiwa reverse order, kinakuja tena. Kwa hiyo akitoka Asumani anakuwa Asumani yule yule, hajaumbwa mwingine, na habari zake anazikumbuka. Alikitoka Juma ndo Juma yule yule, na mambo yake anayakumbuka. Kwa hiyo anaitwa kwa signals tu, anakuja kwenye existence, anakuwepo kwenye uhai, anakwenda anahudhuria mbele ya Mola wake kwa ajili ya hukumu. Uliishi duniani we miaka 70, lakini miaka yote hukufanya lolote la maana, mpuzi we, unaenda motoni. Mwingine kapewa miaka yake 20 ya kazi ya ibada, kaitumia vizuri, anaambiwa excellent, umefanya vyema, unaenda zako janna. Ni haya unayoyafanya leo ndo amali zako, ziwe nzuri ziwe mbaya, na hizi ndo unazokuja kuonyeshwa siku hiyo. Kwa hiyo Allah kafanya hichi kitu, miongoni mwa vingine alivyofanya, kasema vibakie masomo, vitawasaidia wenye akili. Mefahamiana vizuri eh? Haya, kwa leo naona inatosha hii aya moja, nairudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Au kalladhi marra ala qaryatin, au mfano mwingine kwenu ni wa yule aliyepita kwenye mji, wahia, na mji huo, khawiyatun ala urushiha, ulishaanguka majengo yake kwenye foundation zake, haupo mji tena, ni alama tu kwamba hapa palikuwa pana mji. Qala, huyu mtu mpitaji akasema, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, atauhuishaje Allah mji huu baada ya kufa kwake? Watu hawapo tena, majengo ndo hivyo yashabomoka, ulikuwa mji unavuma kabisa, ataurejesha huu Allah? Faamatahu Llahu miata amin, Allah akamfisha pale miaka 100 kabaki maiti. Thumma ba'athahu, baada ya miaka 100 Allah akamfufua, akamhuisha, akamrejeshea uhai. Qala, akasema Allah kwa wasita wa malaika kumuuliza kiumbe wake huyu, kam labist, umekaa hapa muda gani? Qala labistu yauman au ba'da yaum, akasema hapa nimekaa Mchana mmoja au sehemu ya mchana. Qala, Allah akamwambia kwa wasito wa malaika, bal labithta mi'ata amin, hapa hukukaa siku moja, uhakika ni kwamba umekaa miaka 100 hapa na ulikuwa umekufa miaka 100 maiti umekaa hapa. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, hebu angalia chakula chako kwanza, cha kujiwahi hicho chakula na kinywaji chako kiko fresh, hakijaharibika bado. Wanzur ila himarika, uthibitisho wa kwamba umekaa muda mrefu hapa, muangalie punda wako yuko wapi. Punda hayupo. Kumbukumbu zipo alimfunga wapi, lakini kaangalia jua linaenda kutua, hakuangalia vitu vingine kwa haraka haraka. Ambiwa muangalie punda wako, punda hayupo, kuna mifupa tu ya miaka mingi. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya kitendo hichi iwe ni elimu kwa watu, watu watajifunza hapa kwa kupitia wewe. Wanzur ila al'izami, angalia na mifupa sasa, hiyo mifupa ya huyo punda, kaifa nunshizuha, tunaiunganisha unganishaje, thumma naksuha lahma, alafu tunairejeshea nyama. Yani anarudi punda wako huyu. Angalia kwa makini anavyorejeshwa punda wako. Wewe mwenyewe uliporejeshwa hujajiona, maana na wewe ulikuwa kama huyu punda, hujajiona wewe mwenyewe. Lakini sasa hivi wewe ushakuwa uko vizuri, unafahamu. Angalia punda wako, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Si unataka kujua Allah anafufua vipi? Angalia punda wako, mifupa ya punda wako vipi tunaikusanya, tunaiunganisha, halafu tunaivalisha nyama yake juu. Falamma tabayyana lahu, alipolielewa somo, ilipombainikia, qala, alisema a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ninajua kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu. Mimi sijabisha eti sijabisha, lakini nilikuwa naulizia kwa mshangao tu, lakini najua Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 260 katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Nayo ni mfano wa tatu, hiyo aya inayofuata, mfano wa tatu ambao utakuwa ni somo kwetu kama tuna akili zilizo salama. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.